Utege sikio lako kasikilize vizuri kabisa. Hatutakuwa na muda mwingi kwa sababu ya muda, ila dakika hizi ambazo tunakwenda kuzungumza na wewe, kama ulikuwa unatamani kuondoka katika maeneo haya ya soko, ni vizuri ukakaa, utulie, usikilize.
Mm. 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 Tulia. Mm.
Umesikia pengine mahubiri mengi sana, umesema huenda moyoni mwake ni wale wale Bwana, tumezoea kuwasikia.
Mm. Wale wale. Mm.
Hapana, hapana, hawa ni wengine.
Tulia. Tulia.
Na Bwana kila siku ana ujumbe mpya kwa ajili ya watoto wake.
Mm. Mpya. Ndio.
Nikuombe mama fulani utulie, utege sikio lako, liko jambo ambalo Bwana anakwenda kuzungumza na wewe.
Tulia. Mm. Mm.
Tutakwenda kuomba kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, jina lenye ukuu, jina lenye mamlaka, jina lenye ushindi. Tazama, ulitoa maagizo ya kwamba enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili, mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu.
Mm. Kwa.
Tazama Bwana, tumetii agizo lako na kuja katika maeneo haya ya soko kwa ajili ya kuwafanya hawa wanafunzi wako kuwafanya watu wote hawa kuwa wanafunzi wako na kuambia yale yote ambayo umetuambia sisi. Umesema niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Tazama Bwana, tuko mahali hapa, tunaalika uwepo wako Bwana Yesu. Kazungumze na yule mama, zungumza na yule baba, kijana na mtoto, sema na kila mmoja uliyemkusudia wokovu siku ya leo. Ninakwenda kinyume na kila mpango wa Ibilisi. Imeandikwa, wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hakutaka maisha yao hata kufa.
Amen.
Nashinda mawakala waliovaa miili ya wanadamu, wanaonekana ni wanadamu, kumbe ni mapepo.
Amina.
Na kamata rohoni, nafunga miguu yao na mikono katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen.
Ewe wakala, na kunyamazisha. Una mamlaka ya kupiga kelele wakati watumishi wa Mungu wanasikiliza, wakati mtoto wa Mungu anataka asikilize ujumbe.
Mm.
Wakina Segio waliokuwa wanazuia, wakina Elima mchawi wanazuia watu wasikilize habari njema.
Mm. Mm.
Ninanyamazisha katika anga na ardhi, ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen, amen.
Amen. Amen.
Mwana wa Mungu atusomee ujumbe unaotoka katika kitabu cha Isaya sura ya 45 na ule mstari wa 22.
Ndio. Mm. Isaya.
Tusomee taratibu kabisa. Wako watumishi wa Bwana wanahitaji wasikie habari njema kwamba Yesu anasemaje kwa habari ya nyakati za mwisho, nyakati tulizo nazo. Isaya 45 na mstari wa 22.
Nayo inasema,
Inasemaje hiyo Isaya?
niangalieni mimi.
Soma vizuri kama sauti yenye mamlaka.
Niangalieni mimi,
Niangalieni mimi, mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia,
mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia. Maana mimi ni Mungu,
maana mimi ni Mungu,
hapana mwingine.
hapana mwingine. Biblia inasema niangalieni mimi, sio uniangalie mimi ninayehubiri. Sikiliza vizuri.
Mm.
Hajasema umwangalie mhubiri, hajasema umwangalie mchungaji wako, hajasema umwangalie shehe wako, hajasema umwangalie padri wala katikista wako.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Amesema hivi, mimi ni Bwana wala hapana mwingine.
Mwingine.
Anasema niangalieni mimi, enyi ncha zote za dunia, mpate kuokolewa.
Amen.
Nisikilize mwana wa Mungu ambaye uko maeneo haya na unatamani kabisa kitu fulani kibadilike ndani ya maisha yako. Unatamani kabisa maisha yako unayoishi yawe ni maisha yenye manufaa mbele za Mungu na wanadamu.
Mm.
Yesu anasema niangalieni mimi enyi ncha zote za dunia.
Mm.
Maana yake ni nini? Ncha zote za dunia, kusini, kaskazini, mashariki na magharibi, pande zote za dunia.
Wiki. Mm.
Uzima wa mwanadamu, furaha ya mwanadamu ni Katika Kristo. Uzima wa mwanadamu, ushindi wa mwanadamu ni katika Kristo.
Katika Kristo.
Hakuna furaha kwa mwanadamu awaye yote nje ya Kristo.
Kweli.
Hakuna tumaini kwa mwanadamu awaye yote nje ya Kristo. Na ndiyo maana Yesu Kristo anasema mwanadamu yeyote anayetaka kuokolewa, anayetaka ushindi, anayetaka mafanikio, sharti amwangalie Yesu.
Ndio.
Na ndio maana maandiko yananiambia katika kitabu cha Yohana sura ya 3 na mstari wa 14, kama vile ambavyo Musa alimuinua nyoka wa shaba jangwani, ndivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, na kile atakayemwangalia mwana wa Adamu atapata uzima wa milele.
Ndio. Ndio.
Maandiko yananiambia wale watu waliotia kiburi kumwangalia nyoka wa shaba waliishia kuangamizwa na sumu, na nyoka wenye sumu, waliishia kufia jangwani. Waliona haina shida ya kumwangalia nyoka wa shaba, potelea mbali, si ni wajanja, tulikuwa Misri, si ndo wanaume wa wanaume, lakini waliishia kufa wakiwa jangwani. Yesu ananiambia ya kwamba Yesu anainuliwa juu kama vile nyoka wa shaba alivyoinuliwa jangwani. Mungu akawaambia wana wa Israeli ya kwamba ukitaka kupona na sumu wakali, sharti umwangalie yule nyoka aliyeinuliwa juu.
Nyoka wa shaba.
Nini maana yake? Anachokitaka Bwana ni utii. Anachokitaka Bwana ni utii. Mara nyingi sana makanisa yamejaa watu wenda makanisani, lakini sio watu wa Mungu.
Sio watu wa Mungu.
Kanisa limejaa watu, lakini si watu wanaofikiri kwa habari ya kwenda mbinguni. Ni watu wanaofikiri kwenda makanisani ili wazikwe.
Ili wazikwe.
Wanafikiri kwenda makanisani kuwa na ushirika. Ni kama kwenye vikoba.
Kama vikoba.
Watu wanafikiri zaidi kwamba wakifa watazikwa vipi. Kwenye msiba watu hawataenda wasipoenda kanisani. Hawatasaliwa sala. Hawataenda pale wakasema ya kwamba Bwana alitwaa na Bwana alitwaa. Kwa hiyo wanaenda kanisani ni kutafuta ushirika. Na ndio maana makanisa leo hii yamebaki ni sawa na vikundi vya SACCOS. Yamebaki ni sawa na vikundi vya mipira ya miguu.
SACCOS. Vikoba.
Na ndio maana utaona makanisa mengi leo hii ili wapate sadaka wanaingiza Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Makanisa mengi leo hii ili wapate michango wanaingiza Simba na Yanga.
Chelsea na Arsenal. Arsenal.
Utashangaa na kuambia leo tunashindana kati ya Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Mipira na kanisa wapi na wapi?
Wapi na wapi?
Mipira na kanisa wapi na wapi?
Wapi na wapi?
Ukiona kanisa la namna kama hiyo ni mufilisi, limekufa.
Limekufa.
Na wanaosali wote wameinamishwa nafsi zao. Ni ishu ya muda tu.
Mateka.
Akifa mtu wa namna kama hiyo, hata kama alijulikana na mchungaji wake, hata kama alijulikana na mtoaji wa sadaka maarufu, akifa sehemu yake, niseme nisiseme, niseme nisiseme, sehemu yake ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Ndio. Ni katika jehanamu. Ndio. Sema. Sema. Ndio. Ziwa liwakalo moto na kibiriti.
Leo hii unafarijiwa, wanakufariji. Unaweza ukacheka na shosti wako na dada yako na mteja, unaweza ukafurahi unapoweza kufurahi, lakini nataka nikwambie, kanisa la namna kama hiyo hakuna wokovu, hakuna wokovu.
Dada. Ndio. Namna kama hiyo hapana wokovu. Hakuna wokovu.
Yesu anasema, niangalieni mimi, enyi nchi zote za dunia, mpate kuokolewa.
Mimi.
Hakuna wokovu kwa mtu mwingine yeyote zaidi ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen. Amen.
Hayupo, hayupo. Nataka nikwambie, niseme nisiseme, mtumishi, leo hii yanayoendelea makanisani ni shida tupu.
Sema. Ndio. Shida tupu.
Faraja imejaa kuliko kuambiwa ukweli.
Kuliko kuambia ukweli.
Watu hawapendi leo hii kuambiwa ukweli.
Hawataki.
Wakiambiwa ukweli wanasema tunahama, tunaondoka, hatutatoa sadaka, hatutakufadhili mchungaji, hatutatoa michango.
Tunahama. Tutakufadhili. Hatutakupa cha kumi.
Kwa hiyo hawapendi kuambiwa ukweli.
Ndio.
Yesu Kristo anasema, kondoo wanaisikia sauti yangu, kondoo wanaisikia sauti ya Bwana.
Ndio.
Kama vile ninavyohubiri mahali hapa muda huu, yuko mtu mmoja anasema huo ujumbe ni wa kwangu.
Ndio. Ni wa kwangu.
Yuko mtu anasema ninahitaji wokovu.
Endelea kuniambia.
Yuko mtu anasema mtumishi, endelea kukazia hapo. Lakini kuna mtu anasema malizeni muondoke, tabaki na dini yangu. Sawa, baki na dini yako, saa inakuja hiyo dini
Baki nayo. Inakuja.
Ukaacha ulevi, ukaacha ukahaba, ukaacha wizi, iko siku utatamani uache, haitawezekana.
Ndio. Ukahaba. Wizi. Ipo siku Haitawezekana.
Hiyo dini ambayo inakulaza kwenye ulevi, iko siku mwanamke utalia, iko siku mwanaume utalia.
Ndio.
Ni kweli, pamoja na dini yako na kidumu pembeni, pamoja na dini yako na mchepuko pembeni, pamoja na dini yako na bia unabugia,
Kidumu. Una mchepuko pembeni. Na bia